Karibu tena katika somo langu la tatu ambayo leo nitakufundisha somo linaloitwa kodi. Nitakufundisha somo linaloitwa kodi katika ufunguo C. Kabla sijaanza, endelea kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yangu, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata masomo ambayo nitakuwa nina share na wewe. Sasa tunapozungumzia kodi, lazima kwanza ujue nini maana ya kodi. Tunapozungumzia kodi, tunazungumzia kitendo cha kuunganisha noti zaidi ya moja, nota zaidi ya moja au batani zaidi ya moja na kupata pigo moja la kimuziki. Kwa mfano, napounganisha hii noti hii hapa, hii ni C nilisema, hii hapa, napounganisha hii noti C nikachukua na huyu hapa ambao ni noti E, nikaunganisha na huyu hapa ambaye ni noti G, hii ndio tunaita kodi, ndio tunaita kodi. Kwa nini? Kwa sababu nimeunganisha noti zaidi ya moja. Hii ni moja, hii ni mbili, hii ni tatu. Moja, mbili, tatu. Sasa tunapozungumzia kodi, kwenye maktaba ya kodi zipo kodi za aina mbalimbali, zipo kodi za aina mbalimbali, lakini kodi ambayo nataka nishare na wewe inaitwa triad. Ni triad. Triad maana yake unaweka vidole vitatu, unaunganisha vidole vitatu na kupata pigo moja la kimuziki, yani moja, mbili, tatu. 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 Nafikiri umeona hapo. Nafikiri unaona vizuri hapo. Nafikiri unaona vizuri. Yani hiyo hapo. Asante. Sasa hii kodi ni kodi namba moja, ni kodi namba moja kwa ufunguo C, ni kodi namba moja kwa key C, ni kodi namba moja kwa key C, ambayo kidole cha kwanza kipo kwenye C, kidole cha pili kipo kwenye E, kidole cha tatu kipo kwenye G. Kwa kodi namba mbili kwa hii key itakuwa hii hapo, ambayo kidole cha kwanza kipo kwenye D, cha pili kipo kwenye F, cha tatu kipo kwenye A. Hiyo hapo, hiyo hapo. Kwa hiyo tumeanza moja ya pili pamoja. Nafikiri unaona baada ya kuvikunja vidole hapa, moja, mbili, ni vizuri. Namba tatu kidole cha kwanza kinakuwa kwenye E, hii hapo, kwa kwenye E. Kidole cha pili kinakuwa kwenye G, kwa kwenye G, cha pili kwa kwenye G, cha tatu kinakuwa kwenye B, hiyo hapo. E cha kwanza, cha pili G, cha tatu kipo kwenye B. Namba nne cha kwanza kipo kwenye F, cha pili kipo kwenye A, cha tatu kipo kwenye C. Hiyo hapo. Hii ni F, hii ni A, hii ni C. Hiyo hapo. Namba tano, kidole cha kwanza kinakuwa kwenye G, cha pili kinakuwa kwenye B na cha tatu kinakuwa kwenye D. Hiyo hapo.
Kwa kwenye G cha kwanza, cha pili kinakuwa kwenye B, cha tatu kinakuwa kwenye D. Hiyo hapo. Namba sita. Namba sita, cha kwanza kinakuwa kwenye A, hiyo hapo, cha pili kinakuwa kwenye C, hiyo hapo, naona hiyo hapo kwenye C cha pili, cha tatu kinakuwa kwenye E, hiyo hapo. Hiyo hapo. Cha kwanza hiyo hapo ni A, ya pili C, cha mwisho E, hiyo hapo. Alafu namba saba, namba saba, namba saba hiyo hapo. Namba saba hiyo hapo kinakuwa kwenye B, cha pili kinakuwa kwenye D, hiyo hapo. Cha tatu kinakuwa kwenye F. Kwa utaona hiyo hapo. So cha kwanza kinakuwa kwenye B, hiyo hapo. Cha pili kinakuwa kwenye D, hiyo hapo, na cha mwisho kinakuwa kwenye F. Kwa hiyo cha kodi ya mwisho ambayo ni namba 8, kodi ya mwisho ambayo ni namba 8, tunarudi moja. Tunasema kwamba ni C, C, alafu ni E, alafu ni G. Naona hii hapo C, alafu ni E ya pili, ya mwisho ni G. Kwa ukiambiwa piga do re mi fa sol ti do kwa kutumia kodi C, tutafanya hivi, tutafanya hivi. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kwa hii do re mi fa sol do ya kodi za ki-C. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Kwa kwenye mazoezi yako ya vidole, kupiga hizi kodi zitakusaidia sana kwenye kuchangamsha vidole vyako. Fanya hivyo kadri unavyoweza. Anza taratibu, baadaye utaongeza kasi kulingana unavyozidi kuzoea.